Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ebana, mimi nikwambie kwamba ubizi wako wa sasa ndio unakufanya baadaye uwe na ubizi pia kuhesabu mapene mapene. Usipojikipu bize nao basi hata baadaye hautakuwa bize kuhesabu mapene. Na wakati unapokuwa na michongo mingi ndipo baadaye utakapokuwa na fursa nyingi za kuhesabu mapene ya miradi mbalimbali. So kitu kikubwa ambacho naweza kuambia this time ni kwamba Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kuandika jumbe fulani hivi kwenye akaunti yake ya Instagram. Remember the day alipoandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuwa rasa watoto wake wa kiume Dylan na Nillan. Tuliona ujio wake baada ya kuposti kwenye Instagram yake siku ya jana akimposti Tiffah mtoto wake na kuandika ujumbe kwa Watanzania kwamba huyu mtoto anafanana na mimi na si mama yake, ingawa baadhi ya watu wanakataa. Today amekuja na issue nyingine tena ambayo ni new, na hapa akizungumzia mapenzi ya kazi zake ambazo amekuwa anazifanya, lakini pia atakazozifanya kwa maana ya ujio wa kazi zake nyingine. So amechukua nafasi ya kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram maneno yafuatayo: wananiuliza ni project ipi ninayoipenda zaidi kati ya zote nilizowahi kufanya. Nawaambia ni hii inayofuata, maana naijua haswa na nilingojea kwa hamu, na itaniwezesha kuwanyanyua na kubadilisha maisha ya vijana wengi mtaani. Emoji tatu za fire, mambo ni moto. Baada ya ujumbe huo wa Diamond Platnumz kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram, nimesoma jumbe za watu ambao wamecomment kwenye akaunti yake, amini kwenye hiyo post yake, jinsi ambavyo wameelewa mchongo huo. Namsoma hapa Sadoth Kwesi Gabo ameandika, ni jambo jema unalifanya, ila badala ya vijana wasubirie kunyenyuliwa, wanapaswa kujengewa courage kama unayothubutu, maana hata kwenye hii project wapo wavivu watalalamika, oh, mbona hajatunyanyua na alisema atatunyanyua. Ili vijana wa kizazi hiki wafanikiwe, ni lazima waache kulalamika na kuthubutu. Hiyo ndio njia rahisi ya wao kufanikiwa. Big up, kazi nzuri. Akaunti moja ya sababu underscore TZ imecomment kuandika, kwani bosi at Diamond Platnumz at Diamond akamtagi, mbona unapendwa hivi? Mungu amekupendelea au wewe malaika? Tunashindwa kujua, maana wapo wengi, ila kila nikipita jina lako tu natamani ningeliwahi mimi hili jina. Paulo Nyongole amecomment na kuandika, sana Dangote wa Bongo, milionea mtarajiwa, upo vizuri sana. Chatu Mandota amekomenti, Mungu akusimamie ili sisi wengine pia tupate piga hatua zaidi, akamtagi at Diamond Platnumz. Ili guy underscore the classic amecomment na kuandika at Wasafi TV, akaitagi hiyo account. Naona pia Hubari Ibrahim 94 amecomment na kuandika okay, mambo ya Wasafi TV na Wasafi Radio ama nini, akaishia hapo. So nachukua nafasi hii kukukutanisha wewe mtazamaji wa Mwendokasi TV na hii post ya Diamond. Najua mengi amefanya Diamond Platnumz kwenye shughuli zake za muziki na miradi yake mbalimbali ambayo inafahamika. I think na wewe pia unafahamu mafanikio makubwa ya huyu msanii. Naomba uniambie tu chini ya video hii ni kitu gani ambacho unahisi ni kikubwa na unakifurahia zaidi ya vyote ambavyo unavipenda kwa Diamond, yani project ambazo Diamond ashawahi kuzifanya, so unaona ni kitu kikubwa sana ukiachana na ile ambayo yeye amesema ni inayokuja the next one. So tuangalie vile vya nyuma. Mimi naitwa HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.